Yes, asubuhi na mapema tayari kwenye vijio vya magazeti wadau tofauti tofauti wamejitokeza kuweza kutazama vichwa vya habari, kipi ambacho kimejiri kuelekea mchezo safi wa tarehe 15 Dodoma Jiji akikaribisha Young Africans, na tupo na moja kati ya wadau ambao wametembelea hapa. Kiongozi, kwema?
Kwema.
Safi.
Safi bana.
Bwana, pengine wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Mwananchi.
Mwananchi. Pia ni mwenyeji wa Dodoma.
Mwenyeji wa Dodoma hapa.
Bwana Mwananchi, timu yako ya Young Africans unataraji kuiona hapa masaa machache kutoka hivi sasa, kwa maana wanataraji kuwasili hapa. Pengine ukiwa kama mwenyeji wa hapa, una kipi kama tahadhari ambacho ungeweza kuwaeleza timu yako pendwa kabisa Young Africans?
Yaani mimi nakwambia, yani kama wanachelewa kufika, nawasubiri kwa hamu sana. Mpaka sasa hivi nategemea, yani nimeingia ofisini, lakini sio muda mrefu sema wanakuja, naweza kutoroka hata ofisini kwa kutokea wananchi. Kipigo kiko pale pale. Na natambua tuna mechi tatu tujapata ushindi. Lakini hakika mpaka wachezaji wenyewe wameumia sana kama matokeo ya mechi tatu hajapata ushindi. Kwa hiyo Dodoma Jiji ajiandae kwa nani goli tatu.
Na pengine kuelekea mchezo huo tunatambua kwamba Young Africans hayupo kwenye mwenendo mzuri sana, kwa maana hajapata ushindi kwenye mechi tatu mfululizo, huku Dodoma Jiji akiwa hajapoteza mchezo kwenye mechi tatu mtawalia. Pengine Dodoma Jiji uioni ikiwa kwenye nafasi ya kuweza kuizuia tena Yanga kwa mara nyingine kama walivyofanya wengine waliotangulia?
Yaani Dodoma Jiji, yani matokeo yani afute kabisa. Apate hata goli moja. Yaani zikipungua sana ni tatu. Yaani kama ana mechi tatu hajawahi kufungwa. Kwa hiyo anaanza kufungiwa hapa sasa. Yaani wananchi wana hasira sana. Kama unajua mwananchi ukishamwibia kitu anakuwa na hasira sana. Kwa hiyo Dodoma Jiji, yani TFF ilikuwa abia kufungiwa, bora angeacha kuingia uwanjani. Tunasema sisi nisingie uwanjani sababu nitaaibika. Kipigo kiko pale pale. Mayele mwenyewe ana hasira kibaya sana.
Lakini wewe ni mwenyeji wa hapa, pengine kwa nini usingesimama upande wa Dodoma Jiji?
Kwa sababu moyo wangu hauwezi kuridhika. Nitasimama lakini yani natakuwa sijaridhika, sijatendea haki nani moyo wangu. Mimi napenda mwananchi sana, naipenda sana Yanga. Naipenda sana. Niko kufanya chochote lakini Yanga achukue ubingwa.
Kabisa.
Yaani sana.
Ina maana hata kuelekea mchezo huu, ina maana wewe wa nyumbani unawaweka kando.
Yaani sana. Yaani sipo kabisa Dodoma Jiji.
Lakini ikiwa inacheza Dodoma Jiji na timu nyingine yoyote?
Kama Dodoma Jiji na timu nyingine, yani kwa Dodoma Jiji.
Ila kwa hapa wakusamehe.
Yaani kwa wananchi, yani sababu mimi ni mwananchi. Anisamee.
Na pengine una kipi cha kuwaeleza sasa wananchi ambao wanajivutavuta kusogea makao makuu ya nchi?
Na wasii sana tarehe 15 bidi watu waje uwanjani kwa sababu mechi najua ni saa 1. Kwa hiyo mtu ajiandae asubuhi mpaka saa 8, kama yuko mbali bahi au ameshasogea uwanjani.
Na pengine ndani ya kikosi chako cha wananchi ni wachezaji gani ambao huwa wanakukosha kweli kweli na unatamani kuwaona usiku wa tarehe 15?
Yaani mchezaji nampenda sana toka moyoni mwangu ni Shabani Juma, Mayele, Ntibazonkiza na wengine. Lakini kwa asilimia kubwa wachezaji, yani kikosi kizima kipenda, lakini nani Juma Shabani namwamini sana.
Unamkubali sana.
Nakubali sana.
Hebu ongea na Juma Shabani hivi sasa anakutazama kupitia Ayoma TV.
Juma Shabani nakuomba ile tarehe 15 unipatie goli kwa sababu na hakika wewe unatoka pasi ya mwisho kwa Mayele anapata goli. Magoli yote mengi wewe Juma Shabani ndio umesababisha kuchangia kwa Mayele.
Bwana, shukrani sana.
Asante bwana.
Bwana, huyu ni mmoja kati ya wadau ambao wanapatikana hapa mkoani Dodoma, na hii ni shamra shamra kuelekea tarehe 15 ambapo Young Africans anataraji kwenda kupepetuana na Dodoma Jiji usiku wa tarehe 15, Dodoma Jiji akiwa nyumbani. Yote ni kusubiri na kuona kupitia Ayoma TV, tuko hapa kukuhabarisha. Asante sana.